You are so much independent. Yaani wewe sio ni impartial. Hivyo vitu vyote vinavyozungumzwa pale, uko huru. Na kwenye kiapo kile tunamaliza na kusema Mwenyezi Mungu nisaidie, uwe Muislamu uwe Mkristo. Right now wakati fulani tunatuhumiwa kwamba sijui tunafanyaje, na baadhi yetu wakati fulani tunasema maelekezo kutoka juu. Juu Ya wapi? Kwa sababu wewe ulimuomba hapa mwishoni, ulisema Mwenyezi Mungu nisaidie. Ukishuhudiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama head of state, head of the executive and the commander in chief of this nation, ndio shahidi wako, anakushuhudia ukiapa mbele ya Mungu, yeye anakushuhudia. Tena unasema Mwenyezi Mungu nisaidie. Na huyu ndio uliambiwa hofu yako iwe juu yake. Na unapofanya hukumu unamfanyia yeye, humfanyii binadamu. Na unapofanya hukumu kwa kuzingatia hizi kanuni, unaye yeye kwenye hukumu. Na hapa ndiyo asili ya nini kuitwa Lord. Mliokuwa hamjui, hamwezi kuwa mnataka kuitwa tu Lord, hamjui maana yake ni nini. Kwenye Kiswahili wameandika kwa herufi kubwa Bwana, sio Bwana aliyeoa espouse, ni Bwana Mungu, Lord. Wewe unaitwa Lord wakati wewe sio Lord, unafanya kwa niaba ya Lord. Unapaswa uwe na hofu ya Mungu, na ameshakupa na kanuni. Tunafanya kazi ya Mungu, sisi sio Mungu, lakini tunafanya kazi ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana nataka tuwe na hofu, tuwe na hofu kwake kumkosea, tuende na zile kanuni ambazo ametuwekea wakati tunatekeleza majukumu yetu. Na ndio maana ninyi mkienda mahakamani, hizi maombi, si ndio? Maombi yale unasema una pray, si ndio? Before you are Lord. Na maombi yale ni prayer exactly kama uko kwenye ibada kanisani au kwenye hekalu. Na ndio maana haya majengo haya ya hii ya mahakama yanaitwa temples of justice. Sasa hii tutakuwa tunafurahia kwa majaji ni vyeo vizuri, lakini ujue tuna responsibility kubwa sana. Ndio hii inawakumbusha. Nawakumbusha kwa sababu mimi nawajua kila mmoja wenu hapa, hakuna nisiyemjua. Naweza kumkosea kutamka jina kwa sababu sasa nimeshakuwa mtu mzima, lakini nawajua ni watu mna uwezo the capacity to deliver and have been delivering. Mafunzo haya ni ya kuwahimiza ninyi, tunawahimiza, tunawahamasisha mdumo katika mstari huo. Atakayekiuka hata asipokamatwa na serikali akashtakiwa, Mungu atamwajibisha. Mungu hawezi kukupa kazi hii uamue kwa haki bila upendeleo, bila chuki, bila hofu wala huba, ila ufate tu katiba na sheria za nchi na mila na desturi zetu, halafu wewe ukaabuse hilo ukasema unataka kufanya nini, alafu ukabaki salama. You will never be so much safe. You can be safe as against us, kwa sababu sisi binadamu uwezo wetu ni mdogo wa kutambua kinachoendelea, lakini haiwezi ikawa kwa Mungu. Na ninyi ni muhimu sana, mpaka kwenye Biblia mna kitabu mahususi kinachoitwa kitabu cha Waamuzi, the Judges. Mumepewa nafasi ya pekee. Biblia imewataja wahandisi walikuwa wanajenga, lakini hawana kitabu chao specific cha Waamuzi. Na hata tunapoenda kwenye msikiti na kwenye makanisa kufanya ibada, tunaenda kuombelezea justice kwa Mungu. Kwa hiyo niwaambieni sana mambo haya kusema amri, maagizo kutoka juu, juu wapi? Sisi ni waamuzi, sisi sio manabii. Mimi ukiniuliza hapa, hiki kiapo kimesema Mwenyezi Mungu nisaidie. Sasa wewe utuambie ni lini unawasiliana na Mungu? Ukisema unaota, wewe umekuwa nabii.
Wewe ni mwamuzi. Mwamuzi unaamua kwa mujibu wa sheria zilizoko pale, ulizoletewa, ulizonazo pale, katiba na sheria za nchi. Sasa hewa sasa, au Mungu ni lini alikushushia malaika akaja akakueleza kwamba kaamue hivi? Maana ndio communication zake. Ukisema Roho Mtakatifu anayekuambia uamue kinyume na maagizo yake ya kutopendelea, ya kutokula rushwa, Roho Mtakatifu wa wapi? Sijui anatoka wapi Roho Mtakatifu. Huyo atakuwa ni roho wa shetani. Kwa hiyo ninyi nawaambieni kama watu wenye uwezo, watu waadilifu, wasimamieni walioko chini yenu. Nitakuja kuwasomea maelekezo yaliyoko kwenye dira, ndio maana nimeanza na hii. Ninyi wenyewe endeleeni kuwa waadilifu na uwezo kama mlivyo na sifa zote zilizotajwa kwenye katiba, kwenye kiapo chetu na kwenye hili neno la Mungu ambalo nimewashirikisha. Lakini pia tukiwasimamia wenzetu walioko chini yetu kama majaji wafawidhi, tuwasimamie walioko chini yetu, na watabadilika tu. Watabadilika. Tuwasimamie vizuri, sio kuwa wanyapara, kushauri, kufundisha, kulea, inapobidi adhabu. Ili tubaki na watu hao ambao akili zao ni nzuri. Kwa hiyo niliona nianze na hayo kuwakumbusha wajibu wetu, waheshimiwa majaji. Na mimi nawatumainia sana Mungu ataendelea kuwabariki. Tunayo dira sasa. Nilikuwa nasoma hapo neno dhimu, anasema ni dhamira au wazo, kutegemea na jambo fulani. Sasa mkutano wetu huu, hiyo thimu yetu, yani dhamira, whatever tutavyoita, ilikuwa ni uwajibikaji. Haya yote ambayo ninyi wenyewe mmeona mashahidi, ninyi mashahidi, ambayo inabidi tuende tuombe kule kwenye executive na kadhalika. Masuala ya kifedha, lakini yanapokuwa fedha zimekuja tunazigawaje? Watumishi tunaopata tunawagawaje kwenye maeneo ya kazi? Tunazitumiaje hizi fedha? Tunapopata fedha za kujenga majengo kama ya miradi, tunazitumia kama inavyotakiwa? Mheshimiwa Rais alipozungumza juu ya value for money, alipotufungulia, ninyi wenyewe mmeyataja hapa jana, alikuwa anamaanisha kitu gani? Hizi mahakama ambazo zilikusudiwa ziwe kubwa, zibebe mabenchi 6, alafu sasa ziko 4, nabeba mabenchi 4. Zina reflect specification? Je, zile zina reflect value for money? Sasa hiyo sio ya majaji, na ndio maana majaji mumeomba kwamba tushirikishwe. Hiyo ni njia ya kutekeleza hayo maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kana kwamba na sisi tunafuatilia wenzetu wanaotusaidia. Na ninyi endeleeni kuwa makini, ndugu zangu, naombeni sana, endeleeni kuwa makini. Hii ni nchi yote yetu wote, na wajenga nchi ni sisi wenyewe. Sisi wenyewe ndio tumekabidhiwa hii dhamana. Kwa hiyo tuna wajibu, na huu wajibu huu ni wa kikatiba. Hili swala tunalofanya, ile wajibikaji ni wa kikatiba. Ibara ya 25 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema kazi pekee ndiyo huzaa utajiri wa mali katika jamii, ndilo chimbuko la ustawi wa wananchi na kipimo cha utu. Na nilishasema serikali inatokana na wananchi, inawajibika kwa wananchi, na lengo kuu ni ustawi wa wananchi. Ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo na kila mtu anao wajibu wa A, kushiriki kwa kujituma na kwa uaminifu katika kazi halali na ya uzalishaji mali, na B, kutimiza na nidhamu ya kazi na kujitahidi kufikia malengo ya uzalishaji mali ya binafsi na yale malengo ya pamoja yanayotakiwa au yaliyowekwa na sheria. Hivi ndivyo inavyopaswa kuwa. Sasa kuna mambo mengine ameyasema hapa nadhani jaji kiongozi na msajili mkuu. Mimi Ili tufikie hapa kuboresha uwajibikaji wetu, ninawashauri pia tuzingatie haya mambo. Tunavyo vitendea kazi vya aina mbili, mimi nitavigawa kama haya madawati haya ni vitendea kazi, kalamu ni vitendea kazi, vitabu vile vya sheria ni vitendea kazi, magari ni vitendea kazi, kompyuta ni vitendea kazi. Hizi mimi naziita ni hardware. Hardware. Lakini leo mimi nataka niwapeleke kwenye software. Software. Mtakuja kuona baadaye kwenye ilani ya kwenye ibara. Sasa hizi tunaziita ndio core values zetu. Nazo ni vitendea kazi. Cha kwanza sisi tulioko kwenye muhimili huu wa mahakama kitendea, sasa ninazungumza na mentality, mindset. Na wameaddress sana kwenye dira. Ndio software yetu hii sasa. Maana hii uioni, unaiona tu kwenye kuzalisha vitu hapa. Kwa hiyo Director wa Information Technology hii nao ni software. Cha kwanza, we're gonna be sensitive to justice. Lazima tutende haki sisi wenyewe na tuiwe kuona haki inatendeka. Sisi wenyewe tuna msemo huo kwamba si tu kwamba haki itendeke, lakini ionekane inatendeka. Hiyo ndio ya kwanza. Haijalishi kwamba wewe ni jaji, ni judicial officer au sio jaji, ni judicial officer. Wote tunahusika kwa sababu kazi yetu hapa kila mmoja na compliment mwenzake. Kwa hiyo wale waliopewa jukumu la kufacilitate judicial officers kudeliver to the according to the whatever to the standard line, tunatakiwa wao nao wawe sensitive to justice. Hii inamuhusu anayeamua na asiyeamua, kwa sababu huyu anayeamua mwenzake akizembea kidogo tu imekula kwake. Lakini justice sio lazima hiyo ya kuhukumu mahakamani tu. Tunarelate namna gani na wale walioko chini yetu? Mmeona hawa wao wasaidizi wa majaji wanalalamika hapa, na sio wao tu. Hawa majaji wamesikiliza, hawa waheshimiwa majaji wamewasikiliza wale watu kule, wanajua walichosema. Na niwakumbushe kitu kimoja hapa kabla sijaenda mbele. Nimepata bahati ya kuwa msaidizi wa viongozi wakubwa wa taifa hili, head wakuu wa nchi, na nyinyi wote mnafahamu. Moja ya mambo niliyojifunza kwa hawa wakubwa ni kwamba moja, kumbe kwa kadri unavyokuwa na madaraka makubwa, kwa kiwango hicho hicho ndivyo unavyozidi kuwa tegemezi kwa watu wengine, tena uliowateua wewe mwenyewe na ambao wameenda mpaka huko chini. Na ndivyo ilivyo tu, Mheshimiwa Mahambali, ndivyo ilivyo. Kwa akili yenu hapa, mimi mmeniweka hapa ni jaji mkuu. Angalia mimi nafanya kazi ngapi hapa? Si kazi zote mnazifanya nini? Kazi zote mnafanya nini huko? Kuanzia wa mwisho kule chini mpaka inakuja nawafikia hapa. Mimi kwangu yanakuja yale makubwa tu makubwa. Na pengine sio ya kuamua mpaka niingie mahakamani. Nikae na Mheshimiwa Jaji Mwarija na waheshimiwa wenzangu hapa. Lakini kwenye uongozi ndivyo ilivyo. Kadri unavyokuwa na madaraka makubwa, ni kwa kiwango hicho hicho ndivyo unavyozidi kuwa tegemezi kwa watu wengine. Hiyo sihitaji kuifundisha sana, hata ninyi wenyewe mnaona. Lakini inayoendelea na pili, kanuni ya pili inayoendelea na hii ni kwamba kwa kadri unavyokuwa na madaraka makubwa ndivyo unavyozidi, kwa kadiri hiyo hiyo unapaswa uwe mnyenyekevu kusudi uwafikie hao walioko chini yako unaowategemea. Ndio principle ya msingi tu hiyo. Yaani mimi siwezi nikajifanya hapa kama jaji mkuu, mlikuwa mnaniona hapa ninavyohangaika. Lazima ushuke chini uwafikie hao unaowategemea. Moja, ukiwafikia utapata fursa ya kujua kinachoendelea, changamoto walizonazo za kiofisi na za kibinafsi, una wajibu wa kuwasaidia tu. Lakini cha tatu nilichojifunza kwa hawa wakubwa ni kwamba kumbe kadri unavyokuwa mtu mkubwa sana, ni kwa kiwango hicho hicho unazidi kuwa mtumishi wa wote. Kwa hiyo wale tuliotoka nao ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, wengine